Bayana, ni muda sasa umepita hatukuonana, na nilijua kwa kimya hiki utakuwa na jambo la wewe kuniambia mimi, lakini nimeona kimya. Ni kweli hauna lolote la kuniambia?
Chifu, mbwa atajua kuogelea maji yakimfika masikioni.
Mbwa atajua kuogelea? Unamaanisha nini kusema mbwa atajua kuogelea?
Chifu, rafiki anaweza kuwa adui, ila adui hawezi kuwa rafiki kama hujui. Huu muda sio rafiki kwetu, hivyo basi tujipange ili kupambana na adui tuliyekuwa naye.
Bayana,
Ndio chifu.
Kwa sasa naomba uende, ila nitakutafuta baadaye ili tuzungumze zaidi.
Sawa chifu.
Yes, ndugu zangu, mabibi na mabwana, rafiki zangu, maswahiba zangu, vipenzi vyangu, karibuni sana. Lakini pia nashukuru kwa kuniheshimisha kwa maana ya kuniitikia wito wangu. Nafikiri kati yenu hakuna asiyejua historia ya mpenzi wangu. Simama. Wote nafikiri nilishatoa historia yake, wapi nilipomtoa mpaka sasa tulipo. Lakini leo nimewaitania hapa, lengo kubwa ni kwa ajili ya kuja kuwafahamisheni au kuwatambulisheni rasmi kwamba huyu ndiyo kipenzi changu cha roho, mwanamke ambaye nilichagua awe mwanamke wa maisha yangu. Okay, tunywe jamani, tufurahi, tuenjoy kwa ajili ya utambulisho huu. Nampenda sana huyu mwanamke jamani, kila mtu akaye akijua kwamba mwanamke huyu mimi nampenda. Basi kwa machache haya, naomba tufurahi, tusimame ili tunywe kwa pamoja kwa ajili ya ladha. Okay. Tuwe happy, tujione kama tuko nyumbani, tufurahi, tuenjoy. Yes, no. Tazoea. Katoka MBAWA ni ndani ndani sana.
Kasunu kasunu.
Kwisa.
Afadhali leo nimekuona. Maana nilikuwa naitafuta sana nafasi kama hii ya kukutana na wewe tukiwa wawili hivi. Na pia labda nikwambie kitu. Katika himaya yetu hakuna mwanamke mzuri kama wewe. Katika himaya yetu hakuna anayekufikia. Na vile vitabia vya kijingajinga kuishi na wanaume huwaga hauna.
Mbona unazunguka sana? Hebu nyoosha maelezo nikuelewe.
Sawa. Mimi kuzunguka kote, ufupi wake tu nimetokea kukupenda. Sikuona mwanamke mwingine zaidi yako.
Mimi sikupendi na wala sikuhitaji.
Yaani unavyoniambia wewe unipendi, jua kwamba unautesa moyo wangu. Mimi nakupenda. Katika himaya yetu sikuona mwanamke mwingine zaidi yako. Nilichotumaini kwamba utanikubalia na tutaenda sawa mimi na wewe.
Kwanza wewe na mwanamke wako, mimi unanitakia wa nini?
Mimi yule sio mwanamke wangu, bali ananifuata tu. Mimi simtaki.
Sasa kama nakufatafata, basi na mimi sitaki unifatefate. Na ukiendelea kunifuatilia nitamwambia mbwa kachoka.
Vyovyote alivyo nampenda, kiukweli nampenda na atakaa sawa. Mwanamke safi, mwanamke bora, mwanamke mzuri, mashallah. She's beautiful. Cheers. Wow. Jamani tukae, enjoy. Kama nilivyokuambia Mr. B, nimetoa sehemu ambayo hakuna hata nyumba, ila upendo wake, uzuri wake ndio umenisababisha mimi.
Ah, Mona. Mambo.
Poa, mbona leo bye?
Maya. Maya? Are you okay? Maya ndo nani?
Maya ni mwanamke yuko katika himaya yetu ya Mbawa.
Mimi sio Maya. Mimi ni Loveness. Umenifananisha. Take care.
Ayana, mbona hujaniuliza kwa nini mpaka leo sijamwambia chifu kuhusu maono yako? Au nadhani sijakuamini ulichokisema?
Kipo. Sijakuuliza sababu kwa sababu sababu naijua.
Sababu naijua.
Usije ukapigana ukang'ata. Ni bora tu ukimbie.
Umeona sasa tatizo lako? Unapenda sana kuongea kuzunguka zunguka. Mbona mimi nikiongea tu unanielewa?
Chuki humchoma anayehifadhi. Una chuki na chifu, unataka kuteketeza himaya mzima. Wema upo wapi? Nikiitazama mikono yako, umebeba mikuki na vitu vya ncha kali. Na nikiuangalia moyo wako, umebeba visasi. Na hata jicho lako linakuona wewe tu na sio himaya ya Mbawa.
Himaya ya watu wanyonge na wanaoishi kwa upendo. Kipo. Tafakari kisha chukua hatua.
Diana, sidhani kama utaliona jua la siku 3.
Okay. Ndugu zangu, nashukuru sana kwa kuenjoy pamoja, kufurahi pamoja. Mpaka nashindwa kuongea, nimefurahi kwa kweli. Lakini isingekuwa vizuri mkaondoka hata mmoja hajasema chochote. Nilikuwa naomba upande wa mwanamke aongee mmoja, lakini upande wa mwanaume aongee mmoja. Huyu ni Mr. Diki ndugu zangu, ambaye amfahamu Diki Photo Studio. Diki mwenyewe ndo huyu, kwa kazi nzuri kabisa za picha na kadhalika. Mr. Diki. Mr. Diki, neno moja ndugu yangu.
Naam. Nashukuru sana. Tunashukuru kwa mwaliko huu ndugu yetu, na tumeweza kumtambua shemeji, tunashukuru sana.
Yeah.
Sasa kilichobakia hapa ni jambo sasa.
Yes.
Inabidi hapa tuandae tu jambo. Tuweze kukamilisha.
Neno.
Tuweze kukamilisha neno lenyewe. Na nitahusika kabisa mimi mwenyewe kuhakikisha mnapata kumbukumbu nzuri ya jambo lenu.
Sawa sawa.
Karibu sana shemeji, karibu sana kwenye familia yetu.
Nashukuru sana Mr. Diki kwa maneno mazuri. Nina imani na wewe. Uliposema tutapata kumbukumbu nzuri, sina shaka katika hilo.
Hilo limeisha. Asante sana.
Asante sana. Upande wa wanawake sijui nani angeongea kwa niaba ya wenzake. Okay, karibu.
Majina naitwa Loveness, kwa asiyenifahamu. Pia ninashukuru sana kwa mwaliko huu, tuko pamoja na wifi yetu, tunashukuru sana. Sijapata changamoto yoyote utaniambia.
Jina lako zuri na ndio maana mimi nilikata nikampa mpenzi wangu huyu anaitwa Love. Jamani ambao mjapata nafasi ya kuongea, nafikiri tumeenjoy, tumefurahi. Tupo na tunaendelea kuwepo, tuendelee kunywa, tucheze mziki mpaka asubuhi.
Bright Killer on the beat.
Naitwa DB
Unaona?
Je, na wala sikurupuki kusema nampenda ni yeye, hapana, mie siogopi, chaguo langu maisha ni yeye, kanisusia maisha yake na mie sitoboi bila yeye, na kama mkiona sirudi kifaranga niteka ni mwewe, makopa na makisia yaishi ninapokutana naye, katu katu misibanuki, maisha yangu anayo yeye, hisia zangu kwake haziishi, muda wote namuwaza yeye, kanifungulia riziki, siku hizi nanenepa naye, mkawambie wala nosema mapenzi jau, mi nasema no, kwa maana huyu ananipa mkao ni utakao, sikwambi rono na wala yupo mbali. Nampenda huyu huyu hapa huyu huyu, namuhitaji huyu huyu hapa huyu huyu, nampenda huyu huyu hapa huyu huyu, namuhitaji huyu huyu hapa huyu huyu.
Tukunipa ananifuata kimaisha, makopa kwa mashupa, hajawahi kuniangusha mimi, ananifaa muda wote mimi, bila yeye si chochote mimi, afetuzi kwe wote mimi, oh, mimi ananifaa muda wote mimi, bila yeye si chochote mimi, afetuzi kwe wote mimi, oh, makopa na makisi hayaishi ninapokutana naye, katu katu misibanduki, maisha yangu anayo yeye, hisia zangu kwake haziishi, muda wote namuwaza yeye, kanifungulia riziki, siku hizi nanenepa naye, mkawambie wala wanaosema mapenzi jao, mi nasema no, kwa maana huyu ananipa mkao ni utakao, sikwambi rono na wala yupo mbali. Nampenda huyu huyu hapa huyu huyu, namuhitaji huyu huyu hapa huyu huyu, nampenda huyu huyu hapa huyu huyu, namuhitaji huyu huyu hapa huyu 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 huyu.
Sasa mbona iko kinyume? Kwa nini unakuja yeye baada ya sherehe nilivyokuagiza?
Banumbe, Achualile mimi ni dada yangu na namfahamu kuanzia matando mpaka ukoko. Achualile hakufai. Achualile ana tabia mbaya sana, hauwezi kuendana na tabia zake Achualile. Alafu mimi unanionaje? Kwani mimi sio mzuri? Sikuvutii? Mbona mimi nimempita hadi Achualile mwenyewe jamani? Ha? Mimi hujataka kuwa na mimi? Eti Banumbe.
Basi tafadhali kidogo basi. Kila ndege hutua kwenye mti upendao.
Hivyo eh? Kweli anayekutaka umtaki haumpi nafasi, na unamtaka hakutaki, utampata wapi? Kwa heri Banumbe, utanitafuta.
Karibu mume wangu.
Nimeharibu nini?
Imekuwa hayo tena
Hivi? Mwenzangu una furaha sana. Hali ya kuwa mume wako sina furaha hata chembe.
mume wangu, lakini hao tulishaongea tukayamaliza.
Hapana. Kiukweli tu mimi siwezi kulea mimba ambayo hainihusu.
Mume wangu, Nadhani unaelewa ni namna gani nakupenda. Lakini pia unajua vile ambavyo nakuthamini. Lakini kwenye swala la kutoa hii mimba, hapana, siwezi.
Achwa lile mke wangu. Ina maana uko tayari kumzalia chifu?
Kasunu kasunu.
Tisa.
Kisa masikini nimekosa nini unanionea chifu? Hali yangu majalala, sina 200 na life ni tafu. Mke wangu umeshamgeuza mke
Achwalile, mimi nilikuwa naomba unisaidie muda.
Pita tu hapo ndani kwa choo.
mkeo, na nikikufuata itakuwa noma, itakuwa kimeo, na bora nitulie nikae kimya, mi mwana wa mwenzio. Mbawa, mbawa, mbawa.
Achwalile, mimi nilikuwa naomba niende.
Sawa, karibu.
Sama. Nikuombe tu. Kama umesikia chochote ukiache hapa hapa. Na kama hujasikia kitu unaweza kaenda.
Labda tu nikutoe hofu ya kwamba hakuna chochote nilichosikia, na hata kama ningesikia basi nisingemwambia mtu. Ila